Ila ambalo tutaongea sasa hivi leo kwanza ni Yesu Kristo ni nani? Amen. Hili ndilo somo ambalo tutaongea. Yesu Kristo ni nani? Who is Jesus Christ? Sema amen. Kwa hiyo hapo uwe makini sana, uchukue kalamu, sababu tutaongea kulingana na maandiko. Sitatoa mawazo yangu mimi, sitaongea mambo kutoka akilini mwangu, nitaongea kulingana na maandiko. Kwa hiyo nakusii tena, chukua kalamu uwe ukiandika hapa, Yesu Kristo ni nani? Waislamu wanamuita Isa bin Maryam kwamba ni mtoto wa Mariamu tu basi, na wanaishia hapo, na wanasema ni nabii kama manabii wengine. Sisi tuna kule kwetu nyumbani ambapo nimetoka Kongo, kuna dini moja ambalo wanasema kwamba Yesu Kristo alikuwa tu ni mtu kama watu wengine ambaye akajifanya mjanja mjanja kama Mungu. Yes. Na wao pia wanaishia hapo. Kwa hiyo kuna wengine wanasema Yesu Kristo ni watatu katika wale Mungu watatu, yani katika Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Yesu Kristo ni watatu katika ule utatu mtakatifu, na wanaishia hapo. Kuna wengine wanasema Yesu Kristo ndiye Mungu muumba wa mbingu na nchi, na wanaishia hapo. Kuna wengine wanasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu tu, na wanaishia hapo. Kwa hiyo tafsiri ni nyingi kulingana na mawazo ya watu, lakini hebu turudi sote, tuache kwanza dini zetu chini, turudi kwenye maandiko. Biblia inasema je kuhusu Yesu Kristo? Sababu ni moja. Usipojua nafasi ya Yesu Kristo katika Ukristo wako, ni vigumu wewe kuendelea vizuri na Mungu. Yaani hiyo ni kweli kabisa. Usipofahamu, usipojua, usipoamini nafasi ya Yesu Kristo, Yesu Kristo ni nani kwako? Usipojua Yesu Kristo ni nani kwako, ni vigumu wewe kuendelea na Ukristo, sababu Ukristo wote unalala ndani ya Yesu Kristo. Na ndio maana leo tutaongea, sema amen. Haleluya. Kwa hiyo kwa kufahamu Yesu Kristo ni nani, turudi kwanza, turudi kwenye kitabu cha Mathayo tujue alizaliwaje. Sababu katika historia ukitaka kujua mtu lazima ujue alizaliwaje. Yes, ukitaka kunifahamu mimi utasema sasa Langi alizaliwaje? Baba yake ni nani? Mama yake ni nani? Anatoka wapi? Anafanya nini? Historia yake huko nyuma ilikuwaje? Kwa hiyo kwa kutaka kujua Yesu Kristo ni nani, kwanza lazima turudi katika kitabu cha Mathayo ili tujue Yesu alizaliwaje. Sema amen. Sema amen. Aya basi, naanza mimi Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18. Inasema hivi: kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Sema amen. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Tunaanza ishia kwanza hapo. Hebu tueleze kidogo hapo. Mariamu mama wa Yesu Kristo alikuwa amechumbiwa na kijana mmoja katika kanisa lao, kijana ambaye anaitwa Yusufu. Sasa kabla hawajakaribiana Mariamu na Yesu, maana yake kabla hawajajuana kimwili, ghafla tu Mariamu akaonekana ana mimba, ana ujauzito. Huu ujauzito wa Mariamu haukuletwa na Mungu Baba. Nasema Mungu Baba sababu hebu niweke vitu vitatu hapa ili kwamba tuelewe vizuri, Ili kwamba mkaweze kuelewa vizuri huyu Yesu ni nani? Yesu ni nani? Hebu naweka vitu vitatu hapa. Nasema huyu ni Mungu Baba, huyu ni Mungu Mwana na huyu ni Roho Mtakatifu, kama wengi wanavyoamini. Sema amen. Narudilia tena. Mungu Baba huyu, Mungu Mwana huyu na Mungu Roho Mtakatifu huyu, kama wengi wanavyoamini. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Aya, sasa tuanze sasa tujue Yesu alizaliwaje. Somo letu ni Yesu ni nani? Sema amen.
Okay, naanza tena. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mambo yanaanza hapa. Kwa hiyo aliyefanya nguvu zote zile ili kwamba Maria achukue ujauzito sio Mungu Baba, ni Biblia ninasoma hapa, ni Roho Mtakatifu. Huyu watatu ndiye aliyefanya nguvu zake, ndiye aliyefanya kila alichoweza ili Maria abebe ujauzito wa kumzaa nani? Yesu, ambaye ndiye Mungu Mwana. Naomba unifuate vizuri hapa ili uelewe Yesu ni nani. Sema amen. Sema Yesu ni nani? Maneno ya Mungu ni matamu sana. Amen, amen, amen. Tunaendelea kusoma. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitaki kumwaibisha, aliadhimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Maria mkeo. Naweka kwanza nukta kidogo hapa. Ndo maana sisi kama Wakristo tunaamini hivi: ukichumbia mwanamke katika kanisa, moja kwa moja amekuwa mke wako, hauna haki ya kumwacha. Sema amen. Hapa naongea, niongee kidogo na vijana hapa ambao wanapanapana nadhiri hovyo. Leo amepatia huyo nadhiri, kesho amepatia mwingine nadhiri. Sikiliza, utakuwa mzinzi na unaishi maisha ya talaka katika maisha yako yote. Na ili swala la ndoa katika ulimwengu wa kiroho ni swala nyeti sana tena sana. Tafadhali kijana unayenisikiliza, usimpe mwanamke yeyote, kijana mseja na msichana mseja, usimpe mwanamke yeyote au mwanamume yeyote nadhiri kama kweli hauna makusudi ya kuolewa na yeye. Narudilia tena, usimpe mwanamke yeyote au mwanamume yeyote nadhiri kama kweli hauna haja au haujaazimia kuolewa na yeye. Sababu gani? Unapoambia mwanamke nakupenda na yeye amejibu nakupenda, mbele za Mungu mmekuwa mume na mke hata kama hamjakaribiana. Ukiacha huyo unakwenda kuoa mwingine, wewe ni mzinzi. Be very careful kwa hiyo point, sababu vijana wengi wameharibika hapo na vijana wengi wamejivuruga. Sikiliza hapa, malaika kutoka mbinguni anaita Maria mke wa Yusufu. Anaambia Yusufu, usiache kuchukua Maria mkeo. Ina maana Maria moja kwa moja ameshakuwa mke wa Yusufu na hawajakaribiana bado, wangali katika uchumba. Kwa hiyo unapochumbia mwanamke, hata kama hamjakaribiana, nyinyi wawili wa Kristo mnapochumbiana mbele za Mungu, automatically mko bibi na bwana. Ukiacha huyo yeye kwa sababu yeyote ile, papa benye bitakupata utajua we peke. Kwa hiyo usifanye hivyo. Ukichumbia, hoa huyo uliyemchumbia kwa sababu yoyote ile. Narudilia, kwa sababu yoyote ile. Yaani ukishachumbia mwanamke, subiri, siingie tena mambo ya ndoa hapa, ningewasomea sababu moja tu ambayo inaweza ikaruhusu wewe uache mkeo ambayo umekwisha kuchumbia. Kuna tofauti kati ya uzinzi na uasherati. Sasa watu walikwenda kumuuliza Yesu. Siko huko huko, nadokeza tu kidogo, nitarudi kwenye somo langu. Watu walikwenda kudokeza Yesu, wakamuuliza hivi, mbona Musa alituruhusu tuwape barua za talaka? Yesu akawaambia hivi, Musa aliwaruhusu hivyo kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Yesu akaongeza akasema hivi, hauna haki ya kumwacha mkeo isipokuwa kwa kosa. Sawa? Sijui kama umenipata vizuri hapa. Kwa hiyo kosa pekee sasa ambalo Biblia inaruhusu wewe kufukuza mkeo, amen, ni kosa lile ambalo alilolifanya kabla hamjaoana. Yes, kabla hamjaoana, kabla hamjawa mume na mke, kabla hamjachumbiana, ule uchafu aliouishi kabla hamjachumbiana.
Kama hakukuomba msamaha katika uchumba, anakuja kukuambia baadaye, hapo sasa ndo una haki ya kumfukuza. Umenielewa vizuri hapo? Okay. Naweza nikaendelee? Okay, sawa sawa. Sasa hizi haya maneno uzinzi wa sharati, kama nimechanganya hapo kidogo sijui, au kama nimeenda vizuri sijui, lakini tu nataka nimaanishe uchafu aliofanya kabla na uchafu aliofanya baadaye. Sawa sawa. Haya, turudi basi moja kwa moja kwenye somo letu, kwenye somo letu la Yesu Kristo ni nani, na tunaendelea kusoma hapa hapa hivi tulipo katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 18. Nilikuwa nikisema ya kwamba wakati unachumbia binti, moja kwa moja anakuwa mkeo, moja kwa moja. Yeah, anakuwa mke wako mbele ya macho ya Mungu. Ndio maana hairuhusiki kwa kijana yoyote yule kwenda kupeana nadhiri au kwenda kuambia mwanamke nakupenda nitakuoa, baadaye tena anamwacha huyo binti. Hairuhusiwi. Basi niendelee hapa. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Maria mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mimba ya Maria ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mimba ya Maria ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Sikiliza hapo, naendelea. Naye tazama mwanawe utamuita, naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu. Ni malaika huyo anaongea. Utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Yesu ataokoa watu wake na dhambi zao. Ina maana watu ni wa Yesu, ambao yeye Yesu ataokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa kwa kinywa cha Bwana ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi, Yesu. Haya. Sasa tuendelee hapa Bwana Jacktan, ili kwamba watu waelewe Yesu Kristo ni nani. Hayo mengine acha, kutakuwa siku nyingine tutafanya somo kwa ajili ya swala hili la ndoa. Kwa hiyo watu wasiseme hili swala mbona mtumishi ameliacha haraka haraka. We gonna plan. Nimeshaahidi mambo mawili tayari. Nimeahidi swala la ndoa na nimeahidi swala la kuzaliwa mara ya pili, kubatizwa Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu na kupokea Roho Mtakatifu. Sababu kuna tofauti pia kati ya kujazwa Roho Mtakatifu na kubatizwa na Roho Mtakatifu na kuzaliwa mara ya pili. Hilo tutaliongea. Na swala la ndoa kuhusu uchumba mpaka ndoa kanisani, mpaka maisha ya ndoa, hilo nalo tutaliongea. Kwa hiyo hilo libaki pembeni. Leo tuko na hili, Yesu Kristo ni nani? Kwa hiyo tumesoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 18, tumeona kwamba Yesu Kristo alizaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sema amen. Na Yesu mwenyewe alipokuwa katika uzima wake, siku zake zote za maisha yake, aliita Baba huyu Mungu Baba. Nisema Mungu Baba ndio nani? Ndio huyu eh? Yesu mwenyewe aliita Baba huyu Mungu Baba huyu. Huyu ndio alikuwa anaitaita huyu.
Huyu unasema ni Roho Mtakatifu.
Huyu ndio nani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu ndio huyu.
Roho Mtakatifu. Mungu Baba.
Mungu Mwana ndio huyu.
Mungu Mwana, okay.
Mungu Baba ndio huyu.
Sawa.
Umenipata vizuri hapa? Mungu Baba, Mungu Mwana, huyu ndio Roho Mtakatifu. Huyu mweupe huyu. Si Roho Mtakatifu lazima awe kama mweupe mweupe. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa huyu Yesu huyu ambaye ni Mungu Mwana, hakuna siku aliwahi kuita huyu Roho Mtakatifu Baba. Na nipata vizuri hapa. Huyu Yesu ambaye ni Mungu Mwana alikuwa anaita huyu Mungu Baba, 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 Baba siku zote. Umenielewa vizuri hapa? Kwa hiyo huyu Yesu Kristo hakuita huyu Mungu Mungu Baba, aliita huyu Baba ambaye sisi tunaita Mungu Baba, alimuita huyu ndiye Mungu Baba siku zote za maisha yake yote. Na tukisoma katika vesi mbalimbali sana, tusome kwanza katika Yohana. Tusome katika Yohana sura ya 5. Yes, Yohana sura ya 5 mstari wa 17. Sikiliza hapa jinsi inavyosema. Yesu akiita huyu Mungu Baba Baba. Inasema hivi hapa.
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, mimi ninatenda kazi. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Baba yangu, Mungu Baba. Ukisoma pia katika kitabu hicho cha Yohana sura ya 17, sura ya 17 Bwana Jackton, na mstari wa 5, sura ya 17 na mstari wa 5 inasema hivi pia hapa, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuweko nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuweko. Sasa Baba, yaani huyu Yesu anaitiita sasa Baba, sasa Baba, hasemi sasa Roho Mtakatifu. Na ukiendelea pia katika kitabu hicho cha Yohana sura ya 20 na mstari wa 17 utasikia lugha hiyo hiyo, 20:17, nayo inasema hivi, Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Kwa hiyo sasa hapo swali ni hili, Yesu alikuwa na wababa wawili? Okay. Malaika kutoka mbinguni anasema huyo ndiye aliyebebisha Maria mimba, si ndio Roho Mtakatifu huyu? Yesu mwenyewe duniani anasema huyu ndio Baba, si ndio Mungu Baba huyu? Sasa ina maana huyu Yesu alikuwa na wababa wawili au la? Ndio maana kufahamu Yesu ni nani ni jambo muhimu sana katika Ukristo. Usipojua Yesu ni nani, ni vigumu wewe kuendelea vizuri katika Ukristo, sababu utakwama, utakwama. Kumbuka tena siku ile Yesu anabatizwa, sauti ikasikika kutoka mbinguni, huyu ni mwana wangu mpendwa. Huyu Baba ni nani? Kumbuka tena siku ile Yesu yuko kwenye mlima wa Mizeituni, akaona mateso atakayoyapata, akapiga magoti. Baba, naomba uondoe kikombe hiki cha mateso. Huyo Baba ni nani? Amen, amen, amen. Kwa hiyo hapa kikubwa kwanza ni kutafuta kujua baba yake ya Yesu ni nani. Tunatafuta tujue Yesu ni nani, lakini hatutajua Yesu moja kwa moja tusipojua kwanza baba yake. Hapa tayari kuna mtata. Kuja amesema mimba imebebwa kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Yesu mwenyewe anakuja anaita nani ndiyo baba yake? Ndiye huyu. Sasa nani ndiye baba wa nani hapa? Amen. Sasa hili swala la baba halijaanza fujo leo, limeanza fujo tangu zamani, mpaka wa mitume wa Yesu wenyewe walikuwa hawatambui kama huyu baba ni nani. Basi twende katika kitabu cha Mathayo, Yohana. Yohana, yes, Yohana Mtakatifu sura ya 14. Niko hapo tayari. Tunaanza kwenye vesi ya kwanza. 14 vesi ya kwanza. Hapa ni Yesu na wamitume wake, ili kwamba muelewe Yesu Kristo ni nani. Yesu na mitume wake. Anawaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Sikia mahubiri ya Yesu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Nyumbani mwa Baba yangu. Tena anarudilia lile swala Baba. Na wakati hili swala hili limeshaletea mitume shida, matatizo. Mitume wanajua huyu mzee wetu malaika alisema alizaliwa na Roho Mtakatifu. Ila yeye mwenyewe anasema Baba, Baba, Baba. Sasa hapa kuna nini hapa? Alafu tena wakati anataka kuwaelezea anawaambia nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Amen. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo, nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi tunajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Swala hapo linaanza. Yesu sasa anataka awafungulie hawa wanafunzi wake, awaonyeshe kama Baba ni nani. Sema amen. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Yaani huyu Baba huyu ambaye Yesu anasema sema Baba, Baba. Amen, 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 amen. Yesu anawaambia kama Mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Ina maana huwezi ukanijua mimi Yesu usijue Baba. Ndio maana nimesema hivi, usipojua Yesu ni nani, ni vigumu sana kuendelea vizuri katika Ukristo. Utakuwa na ule Ukristo wa kujikazakaza, ule Ukristo wa kujitahidi jitahidi, ule Ukristo wa kupima pima, ila hautaweza sababu haujui Yesu ni nani katika maisha yako. Kwa hiyo Yesu naye hapa anajitambulisha kwa mitume wake. Anasema hivi, kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Amen, amen, amen. Yesu anawaambia tangu sasa mmemjua, sio kujua tu, ila tena mmemuona, mmemuona. Na pale mbele wako na Yesu. Na Yesu mwenyewe ashawaambia kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Mimi kama mkinijua mimi hamtajua Baba. Yaani hiyo ni kweli. Kwanza mimi mwenyewe hapa ni mrefu kuliko baba yangu. Najua hata na wewe Jackson, kukujua wewe sio kujua baba yako. Lazima kuna tofauti kati yako na baba yako. Lakini Yesu yeye sio hivyo. Yesu anawaambia jinsi mmeniona mimi, mmemuona Baba. Kwa hiyo lazima sasa tujue huyo Baba ni nani sasa. Na Baba mwenyewe kaanza kujitambulisha hapo. Hilo likachanganya watu. Mitume waliokuwa pale wakachanganyikiwa. Kina Filipo wakachanganyikiwa. Filipo akasema hivi, akamwambia Bwana, utuonyeshe Baba yatosha. Wewe mzee hatukuelewi mbona? Amen, amen. Wewe mzee, wewe tangu unapozaliwa malaika alikuja akasema unazaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Wewe mwenyewe tunakaa na wewe hapa, hujawahi kuita Roho Mtakatifu kuwa ni baba yako. Unaitaita sijui Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba. Leo hii unatuambia kama tungeona, tungekujua wewe, tungejua baba yako, na tangu sasa tumemjua, tumemuona. Tumemuona. Basi ili kwamba haya mambo yamalizike, mzee, tuonyeshe baba ndo huyu. Yaani utuonyeshe ndo huyu. Basi yatosha. Filipo sasa hapa anaomba yani Yesu awaonyeshe Baba ili kwamba matatizo yaishe, tusibaki tunaulizana Baba ni nani? Yaani utuonyeshe Baba ndo huyu, tuonyeshe baba yako. Amen, amen. Na hili huenda ni swali kwa watu wengi sana siku za leo. Wanauliza huyu Mungu Baba ndo nani? Huyu Baba ndo nani? Yesu tuonyeshe Baba. Sasa sikiliza hapa, Yesu anawaonyesha Baba. Filipo akamwambia Bwana, utuonyeshe Baba yatosha, ili kwamba haya maneno yaishe. Yesu akamwambia, sikiliza jibu ya Yesu. Yesu akamwambia Filipo, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Unasikia kwa? Filipo anaambia Yesu awaonyeshe Baba. Yesu anajibu Filipo, anamwambia nimekuwepo nanyi siku zote hizi Filipo, haunijui? Amen, amen. Amen, amen. Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Sema amen. Ina maana Yesu Kristo Baba Yesu Kristo, Baba huyu ambaye Yesu aliita Baba, alikuwa ndani ya Yesu. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye Baba. Haleluya, haleluya. Ndio maana Yesu akashangaa, anaambia Filipo, Filipo, si mambo ya ajabu hii. Yaani yote miaka nimekaa na nyinyi hapa, Filipo haunijui. Kwa hiyo unaweza ukakae na Yesu muda wa miaka na usimjui Yesu. Huyo Filipo walikuwa wanakula na Yesu, walikuwa wanatembea na Yesu, walikuwa na Yesu pamoja, wanaenda na Yesu katika Injili, lakini alikuwa hajamjua Yesu. Mpaka Yesu mwenyewe anashangaa. Anamwambia Filipo, nimekaa na wewe siku zote hizi na wewe haunijui Filipo. Ukiniona mimi umeona Baba. Baba yuko ndani yangu. Ina maana huu mwili huu ni koti tu, lakini Baba yuko humo ndani. Filipo, yani hizi zote siku tumekaa na wewe hunijui. Maneno haya ninayowaambia sio yangu, ni maneno ya Baba aliye ndani yangu. Yaani Filipo, ukiona mimi hapa ndio Baba. Huu unaoona nje ni mwili, ila Baba ndio yuko ndani. Kwa hiyo mimi na Baba ni kitu hiki kimoja, Baba yuko ndani yangu. Wacha nimalizie hapa. Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba Akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amini na waambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Sema amen. Ina maana tumeona Baba ambaye Yesu alikuwa anaita Baba Baba. Huyo ambaye Yesu alikuwa anaita Baba Baba alikuwa tena ndani ya Yesu. Ndio maana nimesema, ndugu zangu watazamaji wapenzi, watu ambao naheshimu sana, msipojua Yesu ni nani ni vigumu kuendelea katika Ukristo, utachanganyikiwa, hautaelewa kitu. Sasa huyo huyo Yesu tena, huyo huyo Yesu tena akaambia wanafunzi wake hivi, naenda kwa Baba, lakini tena nitarudi, nitakuwa pamoja nanyi. Ulimwengu hautaniona, lakini ninyi mtaniona, na nitakaa ndani yenu. Huyo ni nani sasa? Roho Mtakatifu. Sote tunajua hivyo, na tunajua kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu. Sema amen. Na Mungu yuko ndani ya Yesu. Sitaki tu kusoma hizo verses sababu ni nyingi sana ambazo Yesu anatoa ahadi ya Roho Mtakatifu. Mungu wote alikuwa ndani, yani wote alikuwa ndani ya Yesu. Twende hapa haraka haraka tusome katika kitabu cha Wafilipi, eh? Yes. Kitabu cha Wafilipi hapa sura ya pili, naanza kwenye mstari wa 5 hadi wa 6. Sura ya pili mstari wa 5 hadi wa 6. Nasoma hivi. Sikiliza hapa, sikiliza hapa. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Yaani ni Mungu yule yule ambaye aliyekuwa mbinguni, aliyekuja kutufia sisi kwa njia ya mwili ulioitwa Yesu. Sema amen. Ina maana Yesu Kristo ni upendo wa Mungu kwetu. Katika maneno mengine, Yesu Kristo ni Mungu aliyekuja kujipatanisha na sisi. Yesu Kristo ni Mungu muumba wa mbingu na nchi aliyekuja kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu Kristo ni upendo au ni madhihirisho au ni ufunuo wa upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu. Hebu twende haraka hapa katika kitabu cha Yohana, Yohana wa kwanza sura ya 5. Yes, Yohana wa kwanza sura ya 5, na mstari wa ngapi huu hapa? Na mstari Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 13. Okay. Sura ya 5 mstari wa 13 inasema hivi hapa, sura ya 5 mstari wa 13. Nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la Mwana wa Mungu. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tunapoomba chochote, tunajua kwamba tumetimiza zile haja tulizomuomba. Mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi siyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hayo matendo, kwa ajili ya watendao dhambi isiyo ya mauti. Iko dhambi iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Kila lisilo la haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti. Tunajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Tunajua ya kuwa sisi tu wa Mungu. Sikiliza vizuri hapo. Tunajua ya dunia yote pia hukaa katika ule mwovu. Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Hiyo ni Biblia, sio mimi.
Hiyo ni Biblia hiyo, sio mimi. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Mungu wa kweli na uzima wa milele ni nani? Ni Yesu Kristo. Twende hapa katika kitabu cha Warumi sura ya 9. Sura ya 9 na mstari wa 5. Warumi sura ya 9 mstari wa 5. Nasoma kwanza hapa haraka haraka. Warumi sura ya 9 mstari wa 5. Inasema hivi: ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Sema amen. Kwa hiyo Mungu mwenye kuhimidiwa milele, Mungu mweza wa yote, Mungu aliyetabiriwa katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 16 ni Bwana Yesu Kristo. Sasa huyu Yesu Kristo, huyu Yesu Kristo aliitwa Kristo sababu tunajua sote Kristo maana yake roho, Christos maana yake logos, Kristo maana yake roho wa Mungu. Kwa hiyo roho wa Mungu alikuwa akiishi ndani ya mwili ulioitwa Yesu. Mungu Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu. Sote tunajua hivyo, haina haja ya kusoma ili kudhibitisha hilo. Huwezi tenganisha Roho Mtakatifu na Mungu. Amen. Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu za utendaji wa kazi. Roho Mtakatifu ni Mungu ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo Mungu alikuwa ndani ya Yesu. Kwa hiyo jina la Mungu leo la ukombozi ni Bwana Yesu Kristo. Ndiyo maana Bwana Jackson katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 na mstari wa 19, Yesu alipokuwa karibu kunyakuliwa, sikia haya maneno aliyoambia wanafunzi wake. Haleluya, neno la Mungu Bwana lina utamu wake. Mathayo sura 28 mstari wa 19, Yesu anaambia wanafunzi wake hivi, usikie vizuri hapa. Yesu anaambia wanafunzi wake hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Listen very carefully. Yesu anaambia wanafunzi wake. Yesu anaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Yesu huyu bwana huyu, kumwelewa Yesu inaomba mpaka uwe kiroho. Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina, listen, kwa jina. Yesu hakusema majina, alisema kwa jina, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na Jackton, sote tunajua Baba sio jina, Baba ni cheo cha aliye na mwana, si ni hivyo? Ukifika pale barabarani uambie mtu baba, baba njoo, nani atakuja? Hakuna. Mwana pia sio jina, mwana ni cheo cha yote aliye na baba. Ukifika baba useme mwana, mwana, hakuna atakayekuja. Kwa hiyo mwana ni cheo na Roho Mtakatifu ni nguvu, kama vile kulivyo roho wa wizi, kama vile kulivyo roho wa uzinzi, kama vile kulivyo roho kwa hiyo kuna pia Roho Mtakatifu ambao ni nguvu za Mungu. Kwa hiyo kuna jina. Amen, amen. Kuna jina ambalo hilo jina lina hivi vyeo vyote vitatu. Ndo sasa Yesu akaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni mkafanye mataifa kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina. Sikiliza mfano, mimi jina langu naitwa Langi Stany, ndio jina langu hilo. Lakini mimi hapa ni mhubiri wa Injili, mimi hapa ni mtangazaji, mimi hapa ni mwalimu kwenye shule tu hizi za kawaida, lakini jina langu ni Langi Stany. Kwa hiyo mtu akikwambia nenda Baraka kwenye benki ukachukue pesa kwa jina la mhubiri, mtangazaji na mwalimu, ukifika kwenye benki Jackton, unasema nakuja kuchukua pesa hapa kwenye benki kwa jina la mwalimu, mtangazaji, utakuwa haujaelewa kitu. Inabidi sasa utafute hili jina ni jina gani, ni nani huyu Baraka ambaye ana cheo cha mwalimu? Sababu mwalimu sio jina, mwalimu ni cheo. Ambaye ana cheo cha mwalimu, ana cheo cha mhubiri, ana cheo cha hivi vyeo vitatu. Tafuta sasa hilo jina, utaambiliwa jina lake ni Langi Stany. Sasa utakapoenda kwenye benki, utaenda sasa kwenye benki kuchukua pesa kwa jina la Langi Stany. Sasa hiyo Yesu naye alipoambia wanafunzi wake hapa, enendeni ulimwenguni mkabatize watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Jina. Kwa hiyo Akawaambia hivi, msifanye kazi haraka, msifanye kazi haraka. Nendeni kwanza Yerusalemu, mkae huko. Kuna Roho wa Mungu ambaye nitawatumia. Huyo Roho atakapokuja, huyo Roho Mtakatifu huyu mmoja aliyetajwa katika wale watu watatu, atakapokuja atawafungua akili mpate kuelewa maandiko. Kuna mengi naweza kuambia, ila mengi sitaki kuwaambia sasa hivi. Atakuja kuwaambia huyo Roho atakapokuja. Sasa wakati walienda kule Yerusalemu naogopa kufanya fujo hapa sababu ni nyumbani. Sasa walipokuwa kule Yerusalemu, Bwana Jackson, yule Roho akaja. Roho alipokuja akawafunulia maandiko. Twende sasa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2. Unasikia sasa hapo, Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 38. Sikiliza mstari wa 38. Roho akafika sasa akawaambia lile jina. Sababu Yesu mara nyingi alikuwa anaongea na watu kwa mifano. Kwa hiyo akawaambia sasa maana ya lile jina. Ndio maana nilikwambia hivi, jina la ukombozi linalala ndani ya jina Bwana Yesu Kristo. Sikia sasa jinsi walivyobatiza wa mitume hawa ambao Yesu aliambia yale maneno, wale wale wa mitume. Listen. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 36. Kwa kuwa ahadi hii naanza 37. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Petro huyu, Petro, Jackson, unaweza elewa Yesu kuliko Petro wewe? Huyu ndo Petro huyu, baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu. What means, wakati Roho Mtakatifu alipowashukia alikuja kuwaelezea maana ya maandiko. Wakati Roho Mtakatifu alipowashukia alikuja kuwaambia lile jina ambalo Yesu alisema la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, lile jina ni Bwana Yesu Kristo. Na ndio maana na wao wakaanza sasa siku ile kubatiza kwa jina la Yesu Kristo. Ndio huyu. Yaani ukisema Bwana Yesu Kristo, maana yake unasema hivi. Maana yake unasema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu katika jina. Sio hapo tu utasema huyo si ni Petro huyo tu, huyo ni Petro tu. Twende basi katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza. Utasema huyo ni Petro, huyo sio Paulo, huyo si ni Petro tu. Petro hakuelewa Yesu. Petro hakuelewa Yesu, ndugu yangu. Au wewe ndio hauelewi Yesu? Mstari wa kwanza. Sura 19 mstari wa kwanza. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita katika nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Sababu hili swala la kupokea Roho Mtakatifu linategemea na ubatizo uliobatizwa. Ndio maana Wakristo wengi makanisani siku za leo hawana Roho Mtakatifu. Unakuta mtu ni Mkristo lakini tena ni mzinzi. Unakuta mtu ni mchungaji lakini tena ni mchawi, ni mzinzi. Hana Roho Mtakatifu. Jackson, let me tell you this. Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha. Thibitisho kwamba una Roho Mtakatifu sio tu kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni kweli, Roho Mtakatifu ananena kwa lugha. Si siku ile aliposhuka, siku ya Pentekoste walinena kwa lugha. Kwa hiyo ni kweli ananena kwa lugha, ila sio hiyo tu. Sababu hata mapepo pia yananena kwa lugha. Kwa hiyo huwezi kutisha Mkristo aliyeokoka kwa lugha kumaanisha kwamba una Roho wa Mungu. Mapepo pia yananena kwa lugha, wachawi pia wananena kwa lugha. Roho Mtakatifu swala nzima la kumpokea liko hapo kwanza kwenye ubatizo. Ndio maana hawa ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita katika nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha, akawauliza, je, sikia swali hili ni swali nyeti, eh? Ndio swali la kuulizana hili. Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Ndio maswali haya ya kuulizana Wakristo kwa Wakristo. Je, ulipokea Roho Mtakatifu ulipoamini? Unaye kweli? Hawa watu walikuwa wazi, wakajibu la, hata kusikia kama kuko Roho Mtakatifu. Hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao.
Kwa hiyo hapa tumeona kwamba Petro na wanafunzi wote wa Yesu walibatiza katika jina la Yesu Kristo. Tumekuja kuona pia Paulo naye alibatiza katika jina la Yesu Kristo. Na Yesu Kristo mwenyewe katika kitabu cha Mathayo sura 24 na mstari wa 19, 28 mstari 19, anawaambia wabatize kwa jina, ila hakutaja jina, akasema Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni Mungu yule yule mmoja. Kifupi ni kwamba Biblia nzima ndo hii. Hakuna mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Huyo mtu ukimpata katika Biblia niletee, hayupo. Mfumo wote mzima wa Biblia, Wakristo wote walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Na kila mahali utaona watu walipobatizwa kwa jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu akaja juu yao. Kwa hiyo ukibatizwa ubatizo mwingine tofauti, naamini kuna siku pekee, au mkitaka kusikia hili somo vizuri la ubatizo, nimeliongea katika akaunti yangu ya Facebook. Mtu anaweza pia akaende pale akaandike tu Langi Stany, ingia Facebook utaona pale kuna somo ubatizo wa kweli ni gani. Pale nimeongea mengi sana kuhusu ubatizo na nimeonyesha kabisa ubatizo wa kweli ni katika maji mengi, yani kudumbukizwa katika maji mengi kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye Mungu Baba. Mungu Baba wote alikuwa ndani ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wote alikuwa ndani ya Yesu Kristo. Roho aliyekuwa ndani ya Yesu ndio Roho Mtakatifu. Sorry, ndio Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu Kristo, samahani na kunywa maji kidogo tu. Ndio maana Yesu Kristo alipoambia wanafunzi wake ya kwamba nitarudi na nitakuwa kwenu, alikuwa akimaanisha Roho Mtakatifu wake atarudi. Kwa hiyo tangu siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu alivyoshuka mpaka leo yuko hapa. Na hivyo tunavyoongea hivi, naamini pia yuko hapa. Na wewe unayesikiliza naamini pia yuko hapo. Kwa hiyo yuko hapa duniani, hajarudi mbinguni tena. Mbinguni hakuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yuko hapa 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 duniani akiendelea kutenda kazi katika watu wanaokubali huyu Mungu, huyu Bwana Yesu Kristo. Roho Mtakatifu yuko hapa akiendelea kudhihirika. Kwa hiyo ni Mungu yule yule mmoja aliyejitambulisha kwa Musa kwamba mimi niko ambaye niko. Aliitwa Baba wakati wa uumbaji, sababu yeye ni Mungu muumbaji. Ndio maana akajiita Mungu Baba. Akajiita Mungu Mwana kwa sababu alijifanya kuwa mwanadamu. Sheria ya ukombozi katika Agano la Kale ni ndugu yako wa karibu ndiye aliye na uwezo wa kuja kukukomboa. Mnafahamu hivyo nyote, mnasoma Biblia. Na ndugu pekee wa karibu wa mwanadamu si mwingine, ni Mungu pekee, sababu ni Mungu ndiye aliyeumba mwanadamu. Kwa hiyo Mungu akapenda mwanadamu hata akamtuma mwana wake wa pekee. Hilo swala la Mungu kutuma mwana wake wa pekee ina maana ni Mungu yeye mwenyewe alijituma, kama tulivyosoma maandiko, na mafikiri tumeshasoma maandiko mengi kuhusu hilo, umekwisha lielewa. Kwa hiyo aliitwa Mungu Baba kwa ajili ya kazi ya kuja aliitwa Mungu Mwana wakati alifanya kazi ya kuja kutukomboa sisi, na akaitwa Mungu Roho Mtakatifu wakati anakuja kukaa ndani ya mwanadamu. Hivi vyeo vyote vya Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni vyeo alivyokuwa navyo, aligeuza kinyago kulingana na kazi maalum aliyofanya kwa muda maalum, lakini jina lake ni Bwana Yesu Kristo. Ndio jina la ukombozi. Biblia ikasema katika kitabu cha Matendo kwamba hakuna jina lingine tulilopewa isipokuwa jina la Yesu Kristo. Lolote tulifanyalo katika mwili au katika roho tulitende katika jina la Yesu Kristo. Na Yesu Kristo mwenyewe kabla hajapaa mbinguni ndiye aliyeambia wanafunzi wake waende wasubiri kule, katika kitabu hicho cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 6. Au nipasome hapo basi. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudisha Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu. Mtapokea nguvu akiisha wajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na kote katika Yudea na Samaria. Ina maana watapokea nguvu akisha wajilia nani? Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu njuli aliwajilia siku ya Pentekoste, akawajilia na kweli wakapata nguvu na wakaelewa maandiko na wakaanza kubatiza watu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Yehova wa Agano la Kale Ndiye Yesu Kristo wa Agano Jipya. Leo hii ukifukuza pepo unazifukuza kwa jina la Yesu Kristo. Leo hii ukibatiza mtu unambatiza kwa jina la Yesu Kristo. Leo hii ukitaka kujua jina la Mungu la ukombozi wa mwanadamu ni Yesu Kristo. Hakuna jambo lingine twaweza fanya sisi kinyume ya jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye Mungu Roho Mtakatifu, Yesu Kristo ndiye Mungu Baba na Yesu Kristo ndiye Mungu Mwana. Aliitwa haya majina matatu kulingana hivi vyeo vitatu kulingana na kazi tofauti alizozifanya katika nyakati tofauti, ila leo jina lake si mwingine ni Bwana Yesu Kristo. Swali letu lilikuwa Yesu Kristo ni nani? Kwa hiyo jibu la Yesu Kristo ni nani ni kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu wa milele. Yesu Kristo ndiye Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Hakuna wa Mungu wawili, tofauti ya Yesu Kristo. Ukienda mbinguni leo unakuta kuna viti vya enzi vitatu. Unasema nilikuwa mbinguni, Mungu alinichukua mbinguni, nikafika mbinguni, nikakuta viti vya enzi vitatu. Nitakwambia haukuwa mbinguni, ulikuwa kuzimu. Kuna Mungu mmoja tu, hakuna wa Mungu watatu. Mungu ni mmoja tu ambaye ni muumba wa vyote na ni yeye alifanya vyote katika vyote, na si mwingine, ni Bwana Yesu Kristo, ndiye Mungu wa pekee. Kwa hiyo wasikilizaji wapenzi na watazamaji wapenzi, nimejibu swali hilo la kuuliza Yesu Kristo ni nani? Ndiye Mungu muumba wa mbingu na nchi, ndiye vyote katika vyote. Kwa swali hili wacha nisimamie hapa, nakaribisha maswali yote kuhusu swala la Yesu Kristo ni nani, nasimamia hapa. Kwa hiyo naleta mpira kwenu nyinyi wasikilizaji. Yeyote ambaye hakuelewa, niko tayari kujibu maswali. Unaweza ukaniandikia hata moja kwa moja kupitia namba yangu ya simu ni plus 243, anasemaje kwa Kiswahili?
200 jumlisha.
Wanaanza na kujumlisha 243 8 1 9 3 3 20 10. Yeah, donc plus 243 81 9 33 20 10. C'est ça mon numéro téléphonique. Appelle-moi partout là où vous êtes. Oh, samahani, samahani. Samahani, nimeanza Kifaransa. Hizo ndo namba zangu za simu. Niite popote pale ulipo, nitapokea simu yako kwenye WhatsApp au popote pale ni ili nijibu hayo maswali yako. Sababu huu ndo msingi wa Ukristo. Huu ndo mwanzo. Ukianza vibaya hapo basi utabaki na Ukristo wa kujikaza jikaza, sababu utakuwa hauna roho wa Mungu. Kwa hiyo watazamaji na wasikilizaji wapenzi wa Promova TV, Bwana wabariki sana tena sana. Wacha niwaombee tena. Bwana Yesu Kristo, muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe ndiwe yote katika yote. Wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Promova TV wamesikia maneno yako Bwana. Wacha haya maneno yapate nafasi katika roho na nafsi zao. Wacha haya maneno yalete matunda katika maisha yao. Wacha haya maneno yageuze njia mbaya walizoziendea. Naomba baraka kwao, wabariki Bwana, wabariki e Yesu, baraka za kiroho na za kimwili. Uwe pamoja na wao, uwapiganie na uwashindie. Watakapokuomba Bwana wasikilize, watakapokuwa na mahitaji Mungu uwasikilize, watakapopiga magoti kutaja jina la Yesu Kristo uwasikilize. Na waombea hizo baraka na huo ushindi ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.